Kikao cha leo kimsingi kinahusisha wasajili wasaidizi wa hati wa mikoa yote ya Tanzania, mikoa 26, ambapo tumekutana ili kufanya tafakari ya kina ya utendaji kazi wetu katika eneo la utoaji hati. Eneo hili la utoaji hati limegawanyika katika sehemu mbili, kwa maana kwamba kuna zoezi lenyewe la utoaji hati, lakini pia kuna zoezi la usajili wa hati. Mazoezi haya yote kimsingi yanaathiri ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwa hiyo nia hasa ni kuangalia jinsi ambavyo tumefanya kazi zetu kwenye robo mbili za mwaka wa fedha wa 2022 na 23, kubaini changamoto ni nini au changamoto gani zimejitokeza katika kutekeleza malengo ambayo tumekabidhiwa, na tujipange vipi kwa robo mbili za mwaka uliobaki ili tuweze kuhakikisha kwamba inapofika mwisho wa mwaka wa fedha tuwe tumeshafikia malengo ambayo tumepewa na serikali. Na katika hotuba yangu ya uzinduzi au ya ufunguzi wa kikao hiki, nimesisitiza wafanyakazi wa eneo hili la utoaji wa hati wazingatie maadili ya kazi, wawe wabunifu, watoe huduma kwa kuzingatia viwango au vigezo ambavyo tumekubaliana kwenye mkataba wa utoaji huduma kwa mteja, lakini pia wapunguze urasimu na mlolongo wa taratibu ambazo hazina tija katika utoaji wa hati. Tumeangalia jinsi ambavyo tumefikia malengo kwenye robo mbili za mwaka na tumeona kwamba tuko chini sana ukilinganisha na matarajio. Na pamoja na kwamba kunaweza kukawa na baadhi ya sababu za msingi za kuchelewa kufikia malengo, lakini pia baadhi ya sababu zinasababishwa na sisi wenyewe watendaji kwa kutokuwa makini katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo nimesisitiza watendaji kwanza wabainishe sababu za kuwa na kasi ndogo ya utoaji hati, lakini pia wawe na programu maalum za kutoa elimu kwa wananchi ili hamasa ya kutoa hati au ya wananchi kupata hati iwe kubwa. Lakini la tatu, nimesisitiza kwamba lazima kila mkuu wa kitengo hiki cha utoaji hati mikoani ahakikishe kwamba itakapofika mwisho wa mwaka, angalau hata kama hatutafikia malengo tuliyojiwekea kwa 100%, lakini tuwe tumevuka angalau robo tatu ya malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake ajitafakari, na wale ambao inaonekana kwamba watashindwa kufikisha malengo, basi wasitulaumu pale tutakapochukua hatua. Na katika kusimamia eneo hili nimemwagiza msajili wa hati kwamba aingie mikataba ya utendaji kazi na wasajili wasaidizi wa hati wa mikoa ili kiwe kipimo cha kupima utendaji wa kila mmoja, na hicho ndio kitakachotusaidia tutakapofika mwisho wa mwaka kubaini ni mtendaji yupi amefanya kazi zake vizuri na yupi hakufanya kazi zake vizuri, na tutaendelea kuchukua hatua kwa kuzingatia utendaji wa kila mmoja wao. Wale ambao watakuwa wameshindwa kufikia malengo, hatuna namna, inabidi watupishe, wakae pembeni, tutafute ambao wanaweza wakatusaidia kufikia malengo tuliyojiwekea kama wizara na malengo ambayo yameidhinishwa na Bunge.